Ujamaa katika pitapita zake anaingia katika hoteli moja, anachokuja kuona kinamshtua moyo wake sana. Anamuona mpenzi wake wa muda mrefu sana akiwa anachiti na bosi wake, na hii ni moja kati ya movie kali sana. Ungana na mimi kwa kusubscribe hapo, nitakushukuru sana. Tuendelee mtu wangu. Picha inaanza, huyu mshikaji ni bosi katika kampuni moja hapa mjini, anaitwa Chike. Chike ni mbahiri kishenzi, yani pesa yake anaithamini kuliko chochote, na hapa alimwagiza secretary chakula, ila secretary alipiga chenchi, basi akawa anaidai kinoma. Secretary kwa kuwa aliona ni chenchi ndogo, bosi hawezi idai, ila bosi akaidai kishenzi, na secretary akairudisha akiwa anatetemeka kishenzi. Baada ya kazi na shughuli zote, anakuja kukutana na mpenzi wake. Huyu mpenzi wake naye anapenda mashauzi kinoma. Wamekutana hapa katika hoteli, basi anaanza kumpa umbea kwamba rafiki yake amenunuliwa gari na mpenzi wake, lakini mwamba akajibu tu, oh, hongera yake. Sasa demu akashangaa akasema, hilo ndio jibu ambalo unaweza ukanijibu hivyo? Hakuna chochote unachoweza kuongea? Mchizi akamwambia sina chochote cha kuongea, sema basi hata na mimi utaninunulia lini? Mwamba akamuuliza kwamba kama upo hapa ili ushindane na watu kwenye Instagram zako, basi mimi siwezi. Mchizi akamkazia. Na hapa ni mhudumu wa hoteli amefika. Katika kuagiza chakula, jamaa akaagiza maji tu, ila huyu akaagiza chakula cha bei kinoma. Sasa demu akamshangaa mchizi, kwa nini ameagiza maji tu katika hoteli kubwa vile? Mwamba akasema ndicho nachohitaji, wewe chukua unachochukua ili tuondoke. Basi demu akabaki anashangaa sana, akawa anaona labda mpenzi wake amepata tatizo fulani tu. Sasa ndio hivyo, watu wakapata chakula na mchizi akaondoka. Ukweli ni kwamba mchizi ana njaa kishenzi, ila hawezi kutumia pesa nyingi sana katika chakula ambacho anaweza kukipata mtaani kwa bei rahisi. Baada ya kuzunguka sana, anakuja kuona mgahawa fulani hapa mtaani. Akiwa ametinga suti pale, anaingia pale katika ule mgahawa, kila mmoja anashangaa. Basi walimshangilia kishenzi, wakamhudumia chakula kwa mbwembwe sana, ikiwa anajua huyu ni bosi tajiri, na huyu dada mwenye mgahawa anaitwa Amara. Amara ana vibe kishenzi. Basi baada ya kuhudumiwa na huduma zote alizozipata, muda wa malipo ni huu sasa. Mchizi akadai chenji tena, amedai chenji, wote wakashangaa kwa nini anadai chenji, na mchizi alikiwasha kinoma, hawakuamini kabisa, kwani walitaka wachukue ile chenji wakijua huyu jamaa ana pesa kinoma. Amara alijifanya hana chenji, akamwambia aje kesho. Baada ya fujo nyingi sana, mchizi akakubali kufuata chenji kesho yake. Leo ni siku ambayo Chike anafuata tena chenji yake katika ule mgahawa. Amekuja na ndinga kubwa sana, na hapa kila mmoja anajua kwamba bosi tena amekuja, basi anahitaji huduma. Wote walimpokea kwa mbwembwe tena. Sasa kumuuliza huduma gani anahitaji, mwamba akajibu kwamba yeye kilichomleta pale ni kufuata chenji tu aliyoiacha jana, na wote wakaanza kucheka kishenzi. Mchizi lakini hajali, yeye amefocus tu na chenji yake. Basi baada ya mabishano yote, Amara alimgea chenji yake na mchizi akaamua kwa mshe zake. Chike leo yuko ofisini hapa, yuko na mshikaji wake, wanapiga story kutokana na matukio yaliyotokea pale katika mgahawa. Sasa Chike anadharau sana biashara ya mama ntilie, na ikiwa mshikaji anaijua vizuri sana, basi akaanza kumuelezea kwamba hawa wanatengeneza pesa ndefu sana, kwani kwa kila chakula wanatoa nusu ya gharama yao, na hiyo ndiyo faida yao. Basi Chike hakuweza kuamini kabisa, kwa sababu yeye sio mzoefu kabisa. Basi mshikaji akamshauri kwamba tena ukipata sehemu ambayo unaweza ukaweka katika mazingira mazuri sana na ukapika chakula kile cha mtaani, basi unaweza ukapata wateja wa kutosha. Na Chike kama akaanza kumuelewa mshikaji vile, basi akatulia akiwa anatafakari lile swala. Baada ya mazungumzo yale, Chike lile swala alichukulia serious sana, na leo akiwa hapa nyumbani anaendelea kulitafakari na akifuatilia mtandaoni. Mpenzi wake anamuuliza ni nini anakifanya, basi mchizi anaanza kumuelezea kuna kitu ambacho nimekifikiria sana kikubwa. Mpenzi wake baada ya kumuuliza akamwambia kwamba anafikiria kuhusiana na biashara ya chakula. Leo nilikuwa naongea na rafiki yangu Jeffrey, tukazungumza kuhusiana na biashara ambayo inaweza kuwa haraka sana, na inaonekana biashara ya chakula tumetafakari na kuona ni biashara ambayo inaweza kuwa haraka sana, kwani ni mahitaji ya binadamu kila siku, na ndiyo kitu ambacho nimekifikiria mpenzi wangu. Basi hapa akasogea kabisa kumuelezea mpenzi wake vizuri kwa upana zaidi, na mpenzi wake akaamini kwamba huyu jamaa anataka kufungua hoteli fulani classic sana. Basi alifurahi kwa kuwa na mawazo makubwa, na ikiwa Chike pia aelewe biashara ile aifanyeje, ajui chochote kuhusiana na ile biashara, hivyo basi anapaswa kumpata mtu ambaye anaelewa ile biashara ili afanye naye. Basi mpenzi wake alimuunga mkono vibaya mno, akijua biashara ile itamfanya pia apande status na yeye. Basi alimuunga mkono na walifurahia. Huku ni mgawani kwa Amara. Mchizi Chike alimfuata Amara baada ya kujua kwamba ndio mtu pekee ambaye anaweza kufanya naye hiyo kazi. Basi akaja ili kujadiliana na yeye, akamwambia Amara, kuna kitu nataka tuje tuzungumze. Sasa Amara akashangaa, jamaa amejuaje jina lake? Mchizi akamwambia nimeona wewe ni maarufu sana hapa, siwezi nikashindwa kulijua jina lako. Basi Amara huwa anapenda sifa kishenzi, akaanza kujishaua hapo. Sasa akamwambia Amara yeye kuna biashara anaifikiria sana ambayo ni ya chakula, anataka afungue mgahawa classic sana ambao utakuwa unauza chakula cha Nigeria tu ambacho ni cha asili, na nakuhitaji wewe chief cook katika huo mgahawa kwa sababu najua unafaa sana. Basi Amara akahisi huyu jamaa anatania tu, naye akaanza kuleta utani, akamwambia kama unataka kula chakula kipo tayari, sio unakuja na suti yako hapa unaanza kuongea maneno kama hayo. Mchizi akamwambia hapana, mimi niko serious na naweza kuinvest, hivyo basi nakuhitaji wewe, tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. Oh, okay. Kwa hiyo unataka na mimi niwe napika, ila wewe huwa unakuja tu kuchukua pesa, si ndio? Jamaa akajibu hapana, sio hivyo. Ah, okay. Na je, utatuchukua wote hapa au hao wengine unawapeleka wapi? Sasa mchizi akakosa majibu kabisa hapa, na Amara akaanza kumuuliza maswali. Unajua kupika supu eh? Kitu gani unajua kufanya wewe katika hizi biashara? Basi mchizi akawa hana majibu kabisa. Amara akampa mtihani mmoja kumwambia kwamba huwezi ukafanya kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui. Biashara unaifanya ile biashara wewe mwenyewe unaijua. Sasa ili uone kazi sio rahisi, inabidi na wewe uje uungane hapa tufanye hata kwa wiki moja. Ukiona ni rahisi, kama unaweza basi tutafanya biashara. Naomba ukubali kukaa wiki moja au wiki mbili.
Mchizi akasema sio shida, mimi nitafanya hivyo. Amara hakuweza kuamini kabisa kama jamaa amekubali kufanya hivyo. Mchizi akamwambia hapana, mimi naweza nikafanya hata mwezi. Amara hakuamini na haya ndio akawa makubaliano yao. Hii ni siku ya kwanza mchizi Chike ameingia mgahawani. Amara kumuona hakuweza kuamini kabisa. Basi alivyoingia pale wamesalimiana kila kitu. Amara anashangaa lakini akaona fresh na akamwambia hakikisha umeenda kuosha vyombo. Mchizi baada ya kuambiwa aende akaoshe vyombo alishtuka kinoma, akasema mbona kama sio kazi ambayo inatakiwa nifanye? Wewe umekuja kujifunza, lazima uanze kidogo kidogo, na mimi ndio bosi wako hapa, nitaamua ambacho unatakiwa kufanya. Basi mchizi akawaza hii kazi nilijua ni rahisi lakini ni ngumu zaidi ambavyo nilifikiria. Basi mchizi hakuwa na namna, alienda akaosha vyombo pale. Basi mchizi anarudi nyumbani akiwa amechoka kishenzi. Ile kazi ni ngumu kinoma, na hii ni siku nyingine akiwa amejiandaa ili kwenda kazini, na hapo amevaa nguo za ovyo kweli yani. Mpenzi wake hapa akiwa anataka kunywa chai anamuuliza, usiniambie leo siku nzima unataka kuvaa hivi? Akamwambia unajua mpenzi wangu ni kwamba nataka kutoka. Sasa mpenzi wake akamwangalia, akamthaminisha nguo alizovaa, akaona ni nguo za ajabu sana. Basi akamuuliza unataka kwenda wapi? Na sijapata taarifa kwamba kuna mteja unaenda kuonana naye, au unataka kwenda jimu hivi? Mchizi akamwambia hapana, unajua sasa hivi nafanya kazi kwa mama ntilie. Basi mpenzi wake alishtuka kishenzi, alibaki anapigwa na butwa hapa. Akamuuliza uko serious? Ndio, kwa sababu niko serious sana na biashara yangu, na ili niweze kuifanya kwa usahihi lazima nianze kujifunza kuanzia chini, lakini ni mwezi mmoja tu. Sasa mpenzi wake akaanza kumshangaa, akamwambia baby, na degree yako yote unataka uanze kuwa kwenye mgahawa? Yaani uwe mama ntilie? Basi mpenzi wake hakuweza kumuelewa kabisa Chike, lakini Chike kashafanya maamuzi hivyo, hataki kusikiliza mtu yoyote. Basi mpenzi wake alichukia kinoma baada ya kumuona jamaa yuko serious na hiki kitu, akaamua kuamsha zake, hakutaka tena kumsikiliza mpenzi wake. Sasa wakati mchizi anaendelea kuosha vyombo leo, mpenzi wake alikuja kukiangalia anachokifanya Chike, kashuka pale na ndinga kali sana. Sasa Chike kumuona alishangaa sana kwa nini mpenzi wake amemfuata tena pale kazini. Basi aliingia pale kwa dharau kishenzi, akamshangaa sana Chike, alianza kumfokea kinoma wakiwa pale pale kazini. Chike anajaribu kumtuliza sana mpenzi wake, lakini huyo hajali kabisa. Basi alifoka kishenzi, akamwambia labda pengine umerogwa, hem niambie nani amekuroga. Wakati anaendelea kubishana, mara ghafla anakuja kuingia Amara. Amara anakuja kutuliza fujo pale. Wakati Amara anatuliza fujo, huyu naye anaanza kumfokea huyu Amara. Basi akamwangalia kwa dharau kishenzi, ila Amara naye sio mdogo, alipandisha na yeye. Akasema mimi ndio bosi hapa, usiniletee ujinga. Kama inawezekana sijamlazimisha mtu wako, mchukue muondoke nyote. Chike kusikia hivyo ilibidi amtulize sana mpenzi wake, akamwambia nenda nyumbani tutaelewana. Basi mwamba aliendelea kubaki pale, na huku akaja kumuomba samani Amara. Basi Amara akamwambia, mwambie asirudie tena kuja kunifanyia fujo, ili ni eneo langu la kazi, hasa ananiharibia. Basi na swala likawa limeisha hivyo. Huyu mpenzi wake Chike anaitwa Teni. Sasa hapa alijaribu tena kukaa na mpenzi wake Chike na kuanza kumuuliza kwa nini anafanya yote yale, ama amepanga tu kumwaibisha kwa watu wake, kwani status yake ni kubwa sana. Basi anamsema sana Chike, lakini Chike ajibu chochote, na Teni anafikia hatua kumwambia kwamba mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye ndoto yake kubwa ni kumiliki mgahawa mama ntilie, kwa mimi na wewe mpaka sasa hatuendani hadhi. Lakini ukweli ni kwamba Teni anashindwa tu kumvumilia mchizi, ila anampenda kweli yani. Basi akamsema sana na akaamua kumwacha zake akiwa amekaa pale. Hapa cha kujifunza mwanangu, ukisha kuwa mwanaume jua tu hata kama mwanamke anakupenda vipi, ila anapenda zaidi kitu ulichonacho. Kwa hiyo tupambane wanangu. Hii kazi ya mgahawani inamchosha sana mchizi, mpaka kupiga show kwa mwanamke wake inakuwa changamoto. Hapa anambembeleza kishenzi, lakini mchizi amechoka vibaya mno. Teni alifoka kishenzi akamwambia ikiwezekana achana na mimi, nenda kamuoe huyo mwanamke ambaye ni mama ntilie unayeosha naye vyombo kila siku. Na mchizi hakuweza kumjibu chochote na akasinzia. Leo Teni anafunga safari tena kwenda kwenye ule mgahawa wa Amara. Wakati anashuka hapa, kuna mtu anakuja kumpokea. Udemu anaitwa Sesi. Sesi yeye yuko katika mgahawa pembeni ambao ni washindani wakubwa sana wa Amara. Basi akawa anamkaribisha Teni kwa mbwembwe kweli yani, akiwa anajua ni mteja. Sasa akawa anamsifia sana ngozi yake. Huyu anamuonyesha tu madharau. Lakini Teni akamuuliza, huu ndio mgahawa wa Amara? Akamwambia, oh, unataka kwenda kwa Amara? Pale chakula ni kichafu sana. Yaani yule dada ni mshenzi kweli yani. Wewe njoo kwetu huku. Huku ndo kuna chakula kizuri. Sasa baada ya Teni kuona kwamba huyu ni mmoja kati ya maadui wa Amara, akamwambia ingia kwenye gari na mchongo ambao unataka nikupe. Basi yule demu akakubali kuingia ndani ya gari pale. Sasa mchizi Chike alianza kuizoea kazi hapa, anachambua mboga za majani. Amara anakuja kushangaa anavyochambua vizuri pale. Basi ilibidi akae naye ili azungumze naye kujua wazo lake ni nini hasa. Basi mchizi akaanza kumwelezea wazo lake ni la ukubwa sana kiasi kwamba Amara aliona yeye hawezi kabisa yani kufikia huko, ila mchizi alimtia moyo Amara kwa kumwambia kila kitu kinawezekana na biashara itakuwa ya mazingira ya kiprofessional zaidi, ila tupike chakula cha asili ya Nigeria. Basi Amara haelewi kabisa ndoto zake, akamwambia ndoto zako ni kubwa sana kiasi kwamba zinanitisha. Akamwambia wala usijali, kuna wakati utakaa katika ofisi yangu na kuniambia Chike, you made it, yani umeyaweza mpenzi wangu. Sasa huyu mchizi anaitwa Dandi, yeye ni mpenzi wa zamani wa Amara, wameshaachana kitambo, lakini anataka warudiane. Anakuja kumuomba msamaha huyu mrembo wake Amara. Wakati huo mchizi Chike ametoka kununua bidhaa hapo ili aingie nazo pale mgawani. Basi baada ya kufika na ile mizigo pale, Amara anaenda kumpokea akiwa na furaha kweli. Mchizi Dandi akaanza kumaindi, huyu ni nani? Amara anajitetea kwamba huyu ni business partner wangu, naomba usituletee kelele. Lakini mchizi akaendelea kufoka kishenzi. Mwamba Dandi alimaindi kishenzi na akawa na mind Chike, akamwambia mimi Na wewe tutapasuana kinoma. Basi Dandi anapambania kombe kweli ili warudiane na Amara. Leo Amara yuko na mdogo wake huko nyumbani. Wakati anahesabu vichenji pale, mlango unagongwa, anayekuja kuingia hapa ni Dandi. Basi mdogo wake inabidi awapishe hapa. Wakaanza kuzungumza. Dandi amekuja kupambania kombe tena hapa. Basi amemletea kiwaini. Wakati anakitoa akakichapa kofi. Hii ikamshangaza sana Amara na kuuliza kwa nini ameipiga kofi hivyo. Mwamba anataka kumkisi Amara. Amara anafoka kishenzi, anamwambia mtoka hapa kwangu. Huku nyumbani Chike akiwa amelala anapokea simu ya dharura kwamba kazini kule bosi anawahitaji ili waende kudiscuss nini ambacho kimetokea kule. Na huku mgawani kwa Amara huku kimenuka, kuna washikaji wamekuja kubeba vitu hapa. Amara analia kishenzi, ajui tatizo ni nini. Basi vitu vyake vyote vilibebwa, mgahawa ukawa umefungwa. Amara akiwa analia pale, anayekuja kutokea ni Dandi. Dandi anajaribu sana kumbembeleza. Dandi anataka kuchukulia pointi hapa. Niliahidi nitakuwa na wewe kwa kila kitu, ndio hivyo, niko hapa, wala hata usilie, kila kitu kitakuwa sawa tu, niko na wewe pamoja, achana na yule bwana, unaona kwenye matatizo hayupo, eti amepata dharura, mimi niko na wewe, naomba tafadhali usilie. Basi mchizi alimbembeleza sana Amara. Huko nyumbani Amara akiwa anamuelezea mdogo wake, analia kishenzi, anamwambia sikutegemea kama Dandi anaweza kaa karibu na mimi kwenye matatizo haya, lakini ndiye aliyekuwepo. Huyu jamaa yeye anasema amepata matatizo, ameenda zake kazini, yeye anafanya tu mambo yake, mimi huku nateseka na Dandi ndo aliyenisaidia, sikutegemea kabisa. Basi Dandi akawa ameokota pointi hapo. Basi baada ya tukio, Teni aliandaa meza ya furaha sana. Leo alimsurprise mchizi akiwa amerudi nyumbani amechoka kinoma, anakutana na meza imepambwa vizuri na chakula kizuri kweli yani, na waini ikiwepo pale. Basi penzi kama linafufuka tena hivi, ikiwa Teni anataka kumfurahisha mume wake. Basi hapo walitaniana na kupigana mabusu kinoma ili penzi linoge. Chike yuko huku nyumbani afahamu chochote kinachoendelea kwa Amara, na Teni akiwa amejiandaa ili alale naye, lakini mchizi akawa anaendelea zake na kazi pale. Teni anajaribu kumshawishi ili walale, lakini mwamba akaendelea kugoma, akasema kuna vitu bado anavimalizia na kichwani ana mambo mengi sana ya kufanya. Basi amuache yeye alale apumzike na vitu vingine vitaendelea siku nyingine. Sasa Teni akamind kishenzi na kumuuliza, nikuulize, katika ndoto yako hii kubwa unahisi mimi nafiti wapi? Unahisi natakiwa kukaa wapi? Chike akakosa majibu na kumbembeleza tu atulie mpenzi wake. Sasa huku mwamba Dandi anapata chakula, penzi limerudi, yani penzi liko moto kinoma. Sasa na hapa Chike leo yuko kazini. Dandi baada ya kumaliza chakula akanaondoka bila kulipa. Mchizi akamkamata akamwambia kama umemaliza mbona hujalipa? Hii ikawa ugomvi. Dandi akamind sana yeye kulipishwa na ule mchizi. Sasa wakataka kugombana. Hapana yekuja Amara anawakuta wakiwa wanataka kugombana. Anakuja kuuliza shida ni nini? Chike anaelezea kwamba alitaka kuondoka bila kulipa na alishamaliza kula chakula. Sasa Chike akaambiwa, muache mwanaume wangu, sio lazima alipie. Aisee, Chike alishangaa sana kuona kwamba hawa wamerudiana tayari. Baada ya hili tukio, mchizi alimfuata akamuuliza Amara, kwa nini umeweza kurudiana na mwanaume ambaye alikutupa mwanzoni huko? Sasa Amara alichomjibu akamwambia, kwa hiyo kama umeachana na mwanamke wako au wako amekushinda, na mimi ndo nisirudiane na mwanaume wangu, si ndio? Sitaki ushauri mwingi wowote. Chike akamwambia kwamba mgahawa huu hapo uko unaenda kufilisika, huwezi ukawa unaruhusu tu mtu anakula bure. Sababu ya nini? Sababu ya upendo, si ndio? Sasa Amara alimcharua sana mchizi, na mchizi bili atulie tu. Leo Dandi amejitutumua, amekuja na nyama hapa mifuko miwili. Basi Amara alivyomuona alifurahi kinoma na akaanza kutamba kwamba yeye ndio mwanaume anayeweza akaleta kitu, sio yule tu anayekuja kuosha vyombo hapa. Sasa wakati anaongea hivyo, mchizi Chike naye anakuja kuona, anaona wakiwa wanafurahi kweli, yani hii inamuumiza sana. Lakini anaendelea na mambo yake. Wakati Dandi anaendelea kujisifia, anakuja kugeuka hivi, anamuona mchizi. Basi baada ya kumuona na akazidisha maneno, akaamua kuamsha zake huku akiwa anatamba kishenzi. Wakati Chike bado yuko kazini, anapigiwa simu na mwanae Jeffrey. Jeffrey anampa taarifa kwamba kuna eneo amelipata ambalo linaweza likawa eneo zuri kwa ajili ya mgahawa anaotaka. Sasa mchizi baada ya kusikia ile taarifa alifurahi kishenzi, akataka kwenda muda huo huo, lakini mchizi akamwambia tulia, tulia, nitakupa tu maelekezo na kutumia location hapa sasa hivi. Oh, okay, basi fanya hivyo. Basi Chike alichokifanya ni kumuomba Amara ruhusa ya lisali moja tu, kwamba anaenda kule, kuna kitu anaenda kufanya alafu anarudi haraka. Amara akamwambia nahisi ni kitu ambacho hakitakuumiza kichwa, sitaki uingie katika mawazo sana, jitahidi. Basi Chike akamwahidi Amara kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Wakataniana pale, mchizi akaamsha zake. Sasa wakati amefika katika eneo husika, anampigia mwanae Jeffrey kumwambia mbona amuone, anamwambia subiri subiri tu, wewe endelea kusogea unisubiri. Na hapo mwamba Chike anaendelea tu kusogea. Sasa wakati anafika tu hapa katika kona hii, anakuja ghafla anamuona mpenzi wake akiwa na mwamba hapa. Anashusha simu taratibu akiwa amejawa na mshangao mkubwa sana, na huku Teni akiwa na mbaba wake hapa ambaye ni bosi wa mchizi, naye anapigwa na butwaa. Sasa kumbe hii yote ni mchongo tu aliofanya Jeffrey ili aweze kumuona anayowafanya mpenzi wake, kwani amekuwa akimlalamikia sana kwamba huyu mwanamke anafanya makubwa sana kwake, lakini hamsupport katika ndoto zake. Mchizi Chike alilalamika kinoma kwa Jeffrey, alilalamika sana, na hapa Jeffrey anamuelezea kwamba hii haikuwa mara moja, kwani kuna siku tena alimkuta katika hoteli hiyo hiyo na alikuja kushtuka baada ya kumkuta akiwa na bosi wake. Mwamba alimind sana Jeffrey kwa nini hakumwambia mapema, lakini Jeffrey ni kwamba alikuwa hana uwezo wa kumwambia, kwani anajua mchizi huyu anampenda sana mpenzi wake, pengine asingeweza kumuelewa. Na huku ni mgahawani kwa Amara, wakati watu wakiendelea kupata huduma, kuna mmoja hapa anapata kusikia kama hali ya tumbo inakuwa mbaya, basi anahangaika pale. Wakati anaendelea kuhangaika Watu wanakuja kumtoa nje, wanakuja kumtoa nje, kila mmoja anataka kumsaidia. Mara ghafla mwingine huyu hapo naye hali inamkuta ile ile. Basi inaonekana chakula alichokipika Amara kina sumu na inamfanya watu waanze kuvamia mgahawa wake na kumwaga kila kitu kilichopo pale ndani. Amara analia na kuumia sana, anaomba watu wasimfanyie hivi vitu, lakini hakuna anayemsikiliza. Basi mgahawa wa Amara unapitia skendo chafu sana kiasi kwamba unakuja kukosa kabisa wateja, mpaka inafikia hatua polisi wanakuja kuufunga. Basi huku ni wapinzani wake ndio wameanza kupata wateja wengi kweli yani, na wao wanafurahia sana anguko la Amara. Na hapa tunamuona yule dada ambaye aliitwa na Teni kuingia ndani ya gari, pengine mchongo wa kufunga huu mgahawa walifanya wao. Basi hapa alikuwa anafurahia kishenzi, na hapa ndo tunakuja kumuona Dandi. Dandi inaonekana naye alikuwa kwenye mpango huu. Basi alikuwa anafurahia anguko la Amara, akawa anamsifia sana Mama Sesi, anamsifia kishenzi. Basi wote wanafurahia anguko la Amara huku wakipata wateja wengi wa kutosha, na Dandi anaonekana ni mnafiki tu ambaye alimnafikia Amara. Chike anakuja kumuona Amara na anamhadisia kilichotokea. Basi wote wanajawa na majonzi kinoma. Amara analia sana, ajui nini kimetokea na ajui alifanya nini. Basi Teni anakuja kumuomba samahani sana huku Chike, lakini Chike alishamuondoa kabisa katika maisha yake na alimwambia kwamba pengine umepata mtu ambaye ni sahihi sana, ambaye anaendana na level yako ya maisha. Sasa Teni anajielezea kwamba haujui chochote ambacho nilifanya ili upate kazi, na haya yote nilifanya kwa sababu ya wewe kupata kazi, ili tubadilishe maisha yetu. Nilifanya kwa sababu ninakupenda. Chike baada ya kusikia hivyo alipaniki kishenzi, akasema kwa hiyo muda wote ambao mimi nimefanya kazi, wewe ulikuwa unafanya mapenzi na bosi wangu na nilikuwa sijui kabisa. Kwanza hakuna hata maana ya mimi kupaniki. Nitaacha hiyo kazi yako na wewe utafanya hiyo kazi yako na utakuwa na wewe mwanaume. Basi Teni aliumia sana, akamwomba msamaha sana, lakini mchizi ndio maamuzi yake tayari kashaamua. Hapa tunamuona Chike akiwa ndani ya gari, kuna polisi anaongea naye hapa. Baada ya kumaliza kuongea naye anachomoka. Asubuhi anakuja kumuona Amara yuko hoi, amejilaza tu, analia kishenzi, anajaribu kumbembeleza kila kitu kitakuwa sawa. Na huku Dandi na wenzie wakiwa wanaendelea kupiga story, ghafla polisi wanaingia. Basi Maza akajua ni wateja, akawa anawapokea kwa kufurahi kweli, lakini wakamwambia sisi hatupo hapa kula, sisi tumekuja kumwangalia mtu anaitwa Sesi au Stella. Oh, kumbe Sesi anaitwa Stella humu. Mzee Dandi akawahi kwamba huyu ndio Stella na wewe ni Dandi. Ya, mimi ni Dandi. Sasa Dandi baada ya kuona msala tena unaenda kwake, akataka kuchomoka. Ah, washikaji wakamshikilia mapema tu. Basi baada ya wote kushikwa, Chike alikuja kumpa taarifa Amara kwamba wote waliokuwa nyuma ya hiki kitu ni mpenzi wake Teni na Dandi pia ndio waliweka sumu katika chakula. Amara hakuamini kabisa kama Dandi anaweza akawa amemfanyia hayo. Basi mwisho wa safari ya kwanza inakuwa ni mwanzo wa safari nyingine, ambapo mchizi alimchukua Amara na kumpeleka nyumbani kwake. Amara alishangaa lile jumba, jamaa anaishi kifalme. Basi walikaa naye chini na kuanza kuzungumza kwamba yeye tayari yuko kwenye process za mwisho za kufungua mgahawa ambao utakuwa very classic, na yeye hao wawili watagawana pasenti sawa sawa. Basi Amara alifurahi sana na kumshukuru mchizi. Hii ni safari nyingine ya maisha anaenda kuianza Amara. Basi alifurahi sana, na picha yetu ndiyo inaisha hivyo. Karibu usisahau kusubscribe. Mimi naleta wako Buda 8. Asante.